Bana, mambo vipi brother and sisters na wote ambao mnatazama kupitia Lokoma TV. Mimi naitwa Wiz Snad Junior, the good boy skilled hunter. Bana, tumefika maeneo fulani hivi ya Tabata Segerea hapa na tumekuja kupiga story na mshikaji wetu Mr. Mwanya. Yako mengi sana kufahamu kutoka kwake, mzee wa Nyash. Mr. Mwanya, inakuwaje mzee wangu? Kama kaa.
Kama kawaida.
Mishe zinaendaje?
Mungu anasaidia sana.
Bana, kitu kikubwa ambacho this time around tunakizungumza ni pool party ya Mr. Mwanya. Ime take over sana mwanangu. Labda ungemweleza mtu ambaye anakutana nayo kwa mara ya kwanza hii pool party itakuwa ina nini na nini na inafanyika wapi?
Hii ni pool party yangu kabisa ambayo inaenda kwa jina la pool party ya Mr. Mwanya. Itafanyika tarehe 17 mwezi wa 8. Hii ni Jumamosi sasa hii tunazungumzia, ni kesho kutwa tu hapo. Na hii inakutanisha makundi yote kwa maana ya wafanyabiashara, wajasiriamali, wasanii, wanamuziki, piskali. Yaani hivyo marafiki zangu wengi sana. Na tunakutana hapa baada ya hustling, unajua baada ya hustling za muda mrefu tunaasisiwa kwamba tuwe tuna muda wa kuupa mwili pole, wa kukutana pamoja, wa kushare, kutengeneza connection kama vijana. Kwa sababu tukisema tusubiri tuitwe, hatuwezi tukaitwa, kwa inabidi tujiite wenyewe sometimes, na tunaweza tukapatia kutokea humo. Kwa hiyo nimeona nije na kitu kidho, kutakuwa kuna matukio mengi sana ambayo yatabe termed as surprises. Yaani surprises zitakuwa nyingi sana. Zitakuwa nyingi sana. Kwa upande wangu mimi kwenye swala la maandalizi juu ya watu ambao watafika nimeshamaliza. Kwa maana ya pool ndio hiyo hapo, swimming ya kuogelea itakuwa ni bure kabisa, nyama choma, wanywaji watakunywa na vitu kama hivyo. Na niseme tu pia upande wa entrance nimeweka entrance ndogo tu, kwa maana ya girls watalipa 10K, 10,000, boys watalipa 30,000. Nikisema 30,000 boys, 10,000 wanawake, hapo kuna watu wameshanielewa vizuri zaidi. Tayari kama una D mbili hapo lazima tu uelewe.
Hii inaweza ikawa ni show yako ya kwanza kubwa kuiandaa Mwanya, kwa sababu tumeona viingilio 30,000 kwa 10,000 ni viingilio ambavyo anafanya msanii mkubwa kabisa. Hata Harmonize anaweza akafanya kwa kiingilio kama hicho na watu wakaenda. Tuseme kama hii ni show, tuirate kama show yako kubwa kuwahi kuifanya kuanzia umeingia kwenye industry.
Yes, hii inakuwa show ya kwanza kubwa kwa maana ya ina thamani, tuseme ina thamani kubwa sana kwa maana nimeweka viingilio vikubwa na watu wanaitika bado. Lakini ni tukio langu la pili kubwa. Tukio langu la kwanza nilishai kulifanya nyakati fulani pia liliitika sana. Na matukio mengi makubwa pia nimeyaplan kulingana na mpango kazi wangu. Yeah.
As a content creator, Mwanya umekuwa mbunifu sana. Vitu vyako vinaenda sana TikTok, ma Instagram. Wewe unatumia muda gani kuandaa vile vitu ambavyo tunakuja kuviona?
Mimi of course naweza nikazungumzia sijui ndo kipaji, sijui ndo sharpness, sijajua, ila mimi kwenye swala la kutengeneza content sihangaikagi sana. Sihangaiki sana. Na uwezo wa kukitizama kitu na nikakichange kukileta kwenye njia zangu. Na uwezo wa kutizama location, aina ya location, nikaitizama nikaona ninahitaji kitu. Naweza nikatizama stories zinazo trending nikaona kabisa naweza zikapita kwenye njia zangu. Kwa hiyo sihangaiki sana, naweza nikasema ni kipaji chenyewe, sababu Mungu ameumba watu wa karama tofauti tofauti, mwingine hivi, mwingine hivi, mwingine hivi. Kwa hiyo sometimes unaweza usi judge, ni zile tu freestyles zinatokea tu automatic. Yeah.
Tuseme hii generation yenu kwa namna gani mmeweza kuiswitch soko la comedy na mpaka limekuwa kubwa? Sababu tunajua zamani watu wa comedy walikuwa wanawekwa getini, lakini this time around mnamiliki mindinga. Ukiangalia mtu kama Ndaro ana piskali, yani sio issue tena kwa comedy, mshavuka huko. Generation yenu na kitu gani special kwenye industry ya comedy?
Cha kwanza ni jitihada. Cha kwanza ni jitihada kubwa sana. Jitihada kubwa sana kwa sababu comedian wa zamani tofauti yao na sisi ni kwamba sisi tuna uwezo wa kutengeneza kitu kila siku, lakini wao walikuwa ni kwenye movie au vipindi fulani vya TV kwa wiki mara moja, mara mbili, kama ni movie kwa mwezi mzima mara moja. Kwa hiyo kuna ile hatamu ilikuwa inakosekana. Wakati huo kwenye industry ya muziki ilikuwa kila siku unatoka muziki mpya. Tofauti na siku nzima ilikuwa inapita unaweza usikutane na kichekesho kipya au kipindi cha kichekesho. Lakini sasa hivi kwenye swala la jitihada na utengenezaji content kwenye swala la comedy limekuwa ni kubwa sana. Yaani kila siku zinapanda video nzuri zaidi za ucheshi zaidi ya 10. Kwa hiyo watu ambao wanategemea burudani maana yake wana be satisfied, wanatosheka, wanashiba kabisa. Swala lingine ni kujielewa ambalo limeambatana na ushirikiano na positive perfection ya comedian na comedian. Hatuna chuki, hatuna makundi, hatuoni yani wivu.
Wewe utapata huko, mimi nitapata huko, wewe utapata deal la milioni 3, mimi nitapata deal la milioni 1, na hakuna shida yoyote ile. Kwa hiyo ile positivity ile pia imetusaidia. Tunajua kabisa kaka zetu na dada zetu wa mwanzoni walikuwa wana makundi. Unakuta comedian ana kundi fulani mpaka anafariki anaigizaga na kundi hilo hilo. Unaweza kukuta ame interact na mtu mwingine. Tofauti na sisi leo hii unaweza kunikuta na mtu ambaye unaweza hata usitegemee, lakini hatuna shida yoyote. Yes.
Wewe ni shabiki wa Yanga, umejiweka wazi na kila mtu anafahamu. Ishu kubwa ambayo inaendelea Mr. Mwanya, tukuuliza pale lakini inabidi nikuulize tena. Ishu ya Aziz Ki na Mobeto ni ishu kubwa sana na pengine wewe uko ndani kule unafahamu vitu vingi kuliko sisi pengine. Mtaani anazungumzwa mengi, nasema kwamba Mobeto kuna moja kati ya vigogo pale Young African ndo anaishi, ila Aziz Ki kama amewekwa tu, yani mradi kutuzuga na vitu kama hizo. Hii ni ukweli kwa kiasi gani kwamba Aziz Ki haishi kabisa pale kwa Mobeto?
Hapana. Hapana. Yaani kwanza aingie akilini eti kabisa mtu mzima na akili zako timamu unakaa una ball na mwanamke ambaye sio kwako, unajieleza, unamshikashika, unamtambulisha, afu sio kwako, afu kuna mtu tu ndo anamkanyaga. Hilo swala ni yani kwanza aliingia akilini. Afu ukizingatia ni mtu ambaye huwezi ukasema unafanya yote hayo kwa sababu unapewa kiasi fulani, kiasi gani, na kati tayari una generate pesa nyingi sana kulingana na mikataba yako, kulingana na performance yako. Issue ni kwamba Aziz Ki ni star, ilikuwa aondoke kulingana na performance yake nzuri ya msimu uliopita, lakini mpango mkakati wa klabu uliamua, mbali na pesa, mbali na mazingira mazuri, mbali na usafiri, lakini wakaona huyu kumteka zaidi. Story ya Samson na Delila, weka mwanamke mmoja mrembo sana, huyu atachanganyikiwa na hawezi kuondoka sehemu yoyote, kwa sababu watu wa mwisho mwanamke anakuwa ana say kwamba mimi sitaki uondoke, sitaki tukaishi sehemu nyingine yoyote. Mimi nimezoea hali ya hewa ya Tanzania, nimezoea contour latitude za Tanzania. Hawezi kuondoka yule. Na aondoke. Yaani usiku mmoja ulitosha kubadilisha sentence ya Aziz Ki kwamba naondoka Tanzania naenda kucheza klabu kubwa Afrika au klabu kubwa Ulaya.
Lakini Aziz Ki tunafahamu ana demu wake na ni mbongo na
Na huyo demu aendelee hivyo hivyo. Huyo demu aendelee kuwa demu wake hivyo hivyo, na sisi demu wake kwanza sisi hatuna shida na huyo demu wake na tunamheshimu. Shemeji yetu huyo, shemeji yetu mkuu tunamheshimu. Ila Mobeto ana kazi kubwa sana. Kama kazama sasa ndo atajua yeye sasa, lakini Mobeto ana mpango mkakati wa kumbakisha na ameweza kabisa kumbakisha. Huwezi ukakuta saizi Aziz Ki ana story nyingine zozote zinahusu nchi nyingine yoyote. Yaani huwezi ukakuta comment ya Aziz Ki kwa mchezaji yoyote wa nchi nyingine au klabu yoyote ya nchi nyingine au kitu chochote cha nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Kuna muda hadi taifa lake Burkina Faso analisahau kucomment vitu vya Burkina Faso, anasahau kabisa, ana comment vitu vya Tanzania tu.
Okay. Issue nyingine kubwa ambayo inaendelea ni drama ambayo tumeiona ya Harmonize pamoja na Posh Queen. Watu waliamini bana kuona Konde da imekuwa kawaida yake sasa kulilia wanawake na vitu kama hizo, tunakumbuka kwa Kajala. The story ikarudi tena. Lakini juzi tumeona wako fresh kabisa, wameposti kwenye Instagram. Kwa upande wako Mwanya, pengine umewaalika ama tunaweza tukaona msamaha rasmi kwenye pool party yako?
Hapana, niwe mkweli sijatoa mwaliko wote kwa Harmonize kwa sababu ya unajua kila mtu anakuwa na marafiki zake. Na matukio kama haya unakuta unacheza na simu yako, unacheza na marafiki zako. Harmonize tunaishiaga tu kwenye kazi kwa maana ya promotions za nyimbo, sio mwanangu deeply inside kwamba eti ni deke kwamba njoo mwanangu huku ni support na mimi pulpa, no. Ana marafiki zake, mimi nina marafiki zangu. Kama ataona yes, hii lazima ni msupport. Kwa sababu wasanii wengi mimi wamenipigia simu. Mwanya, naomba uniweke kwenye post, anakuja kusupport. Mdogo wangu umenisupport sana. Umeona, I appreciate. Lakini aendelee tu na shughuli zake, aendelee kutatua migogoro ya mahusiano yake hivyo. Na waachani wale. Posh na Harmonize hawaachani. Hizo zinazoendelea zote ni ukishaona mwanaume amempenda mwanamke na amemwattach kwenye project zake, jua ni ameweka cementation ya mahusiano. Yaani hawezi. Yaani sio rahisi eti amemwacha afu anamuita kazini aje ya promo mambo yake ya kubukua. Hilo swala ni haliwezekani. Kwa ni drama tu za kama drama nyingine.
Wewe ulijua kama ni drama baada ya kuiona ile?
Nilijua kabisa ni drama kama drama nyingine. Kwa sababu huyu anapost Insta story, sijui anaweka na emoji za kucheka. Juzi ndo jana ndo amenifurahisha zaidi, anasema eti Mr. Pimbi akamwombea samahani kwa Poi. Yaani unaona kabisa watu ni wanacheza na akili za watu.
Yeah.